Tamani kudate na msanii mwenzako.
Hapana, sijawahi kutamani.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu tumekuwa tunakuwa tunawaona wasanii, so tunaelewa drama zao, kwa hata mimi sikuwahi kufikiria kudate na msanii. Yeah.
Wana drama sana.
Drama ziko nyingi.
Tajie drama moja hapo ushakutana na msanii wa kike ukasema ah, bora nipoe na hawa Tabata.
Maybe iko fake, fake sana hicho.
Wasanii wa kike wana fake sana eh.
Hiyo sio inajulikana watu wana fake.
Mimi sijui chini ndio nitajulia wapi.
Ama kwa baadhi wana fake, tunaelewa wana fake nini life. Wanajitafuta wajipate.
Wala
Tafuta wajipate.
Hit boy.
Hey, niambie ndugu. Rich msafi.
Umejitoa kwenye genge ya New Generation siku ile bwana, mwanao bando nimekutana naye kama mind sana bwana Benjamin ana collab langu nikimsema sijui nini. Umejitoa wakati ile ni jambo la kawaida tu, kizazi kipya mzee wangu bwana, umekata wenzako nasikia hata simu ukoti siku hizi.
Hamna kitu kama hicho. Si mnaongea nao wote. Tunaongea, tunabonga, tunakutana vizuri sana ndugu yangu. Lakini sasa kuna level fulani hivi kusema sio kwenye new generation. Mbona kuna wengine tayari hawapo new generation wameshatoka. Unajua new generation ni upcoming, naweza nikasema unaifanya vizuri ambao tayari watu wanakutazama. Sisi ngoma zetu tayari zishatazama. So mimi tu. Watu wengi ngoma zao zishatazama, watu wana ngoma nyingi nyingi, YouTube zipo nyingi, kwa hiyo wao wameshatoka pia kwenye nafasi hizo. Kwa hata mimi sipo katika nafasi hiyo tena. Yeah.